Again tunakutana tena ndani ya 69 Media Pro na wakati huu unakuwa nami mwana high quality. Mbele yangu hapa nipo na Feti. Feti, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko poa, niko ngangali kama chuma.
Mjini mambo ni mengi kweli kweli.
Ah, mji mgumu.
Ah.
Ah, salala. Ukija uje vizuri. Ah, kwa vijijini huko waje vizuri. Wasija kwamba kuna lifti ya mafuso wakaja Dar es Salaam, wajue kuna mambo mengi hapa mjini.
Ndio.
Hey. Ukija vibaya unavurugikiwa. Ukija una miaka 25, ukija hapa mjini utachunda mpaka ufikishe 50 usipokuja vizuri. Lakini ukija vizuri, shoga yangu, una miaka 20, 25, ukiambia umepata mume kuoa, usiangalie sura, usiangalie yukoje, usiangalie pochi, nenda ukastirike.
Ah. Kikubwa stara.
Ah, wenye sura zao hapa mjini
Watu wanachunda.
Watu wanachunda, dada wana matatizo, Hawajali pochi.
Ha?
Upo.
Kwa kikubwa sasa mpa.
Ndo nasema hao ambao hawajaingia hapa mjini Dar es Salaam, wakija mjini waje na akili zao timamu. Ukija mjini ukipata bahati ya kuambiwa sogea hapa tupike ugali dagaa, shoga yangu, nenda. Lakini ukijifanya atakaoangalia sura, six pack, pochi, utadhalilika.
Feti, tuanze na ile ambalo linaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na mwanadada Shuu Saluni. Katika jamii yetu kuna matukio mengi kama ya namna ile pale ama namna hii ambayo inatokea mtoto akawa na mababa wawili. Sisi wanawake tumekuwa siku hizi unapata mimba na unawaambia wanaume wawili ama zaidi ya wawili kwamba kila mmoja na mimba yako na mimba yako, alafu baadaye kuna linatokea la kutokea. Tumeona hivi karibuni kwa mwanadada Shuu mitandaoni akilia, baba mwingine akidai mtoto mwingine, tunasikia baba yake mzazi yuko Dubai. Wewe una lipi la kujifunza ama kutokana na tabia hii ambayo kwa baadhi ya wanawake katika miaka hivi karibuni wamekuwa wakifanya mchezo huo?
Kwanza hicho ndio cha kusikitika. Huyo mwanadada alichokifanya sio kitu kizuri. Ina maana huyo yuko kimasilahi. Kila baba alomkabidhi yule mtoto jua na maslahi naye. Na ndio maana nikasemaje, ukiwa na mwanaume wako kama unampenda, una mapenzi naye, moyo hauwezi kupenda wanaume watatu wala wawili. Moyo unampenda mwanaume mmoja tu. Sasa haijalishi huyo alompenda hana kitu, ana maisha magumu, ng'ang'ana naye. Pambana wewe, yeye akienda kufundi gereji wewe kauze mchicha. Usifosi maisha fulani uishi kwa kupitia wanaume, ni maisha magumu ambayo baadaye sasa ndo ushajitafuta, ushajitengenezea brandi na kushusha brandi yako. Ndo kilichomtokea Shuu. Kuna watu walikuwa wanampenda, kuna watu wanaenda saluni, lakini hichi kilichotokea, kuna watu wamemwona hana tena nini, hana thamani kwa sababu ya kile ambacho kakifanya. Sasa wewe kama unajua mtoto babake ni huyu, kwa nini umwape na wengine? Na ndio hicho kinachowakosti sana wanawake wengi, wanalea watoto wenyewe. Wanalea watoto wenyewe kwa sababu gani? Mwanaume huwezi kumueleza mi baba yako, alafu baadaye akaja kugundua huyu labda kamkabidhi mtoto baba mwingine, atakulelea mwanao? Ndio unapokuta sasa masingo maza wamejazana kwa staili kama hizo. Tamaa mbaya hiyo, ni tamaa. Labda kamtaka huyu anampa 200.
Lakini Shuu alisema yeye alideti na Drama kutokana na stress baada ya kuachana na Nkodeo.
Sasa akasema kwamba huyu mtoto babake ni nani?
Babake amesema babake yupo Dubai.
Sasa na hao wengine alikuwa anawapiga. Maisha yanaenda kasi jamani. Maisha yanaenda, anawafundisha. Shuu ni mwanadada mjasiriamali mkubwa, watu wote tunamjua. Kwa hichi alichokifanya, kuna watu walikuwa wanamuinspire Shuu. Kwa hichi alichokifanya, kuna watu wamewavunja moyo ambao wako nyuma yake, walikuwa wanatamani waishi maisha kama ya kwake. Wanajua Shuu kazi yake ni saluni, lakini hichi kitendo ambacho wamekifanya cha kuwa na wanaume watatu kwa mtoto mmoja, kuna watu wamewavunja moyo ambao walikuwa wanamfuata. Na kuna wengine wale wenzangu na mimi ambao hawaeleweki pia, kawapa ujasiri wa kufanya chochote kile ambacho kwenye maisha kinawezekana. Ushanielewa? Watu wabadilike, maisha sasa hivi hayachozi hivyo. Unafanya maisha kama karata tatu, kwamba kuna kupata na kukosa. Tafuta maisha kwa njia zako unazozijua, hizi mimi nitapata. Alafu hakuna mapenzi ya kusema eti mimi nina stress. Kama una stress kweli utaenda kumfuata mwanaume ambaye humpendi? Haiwezekani. Tena sisi watoto wa kike huaga tunaenda kwa
Kasema yule alikuwaga ex wake wa zamani.
sasa na hili swala la mtoto, hii skendo ya mtoto
Sasa wewe sasa twende na Feti, kama wewe ungekuwa ni upande wa Drama ambaye mama mzazi tayari mwenyewe ameshathibitisha kwamba yule mtoto sio mtoto wake. Mara ya kwanza alikuwa anamwambia kwamba huyu ni mwanao kutokana tu asiumie, asije akamuumiza tena kwa mara ya pili. Unamshauri nini mtu kama Drama ama watu ambao wametukiwa na tukio kama hili la Drama?
hapo ni kuachana naye tu, kwa sababu huwezi kuforce.
Mtu kashakuambia mtoto ni wa kwako, alafu baadaye unakuja kujua mtoto sio wa kwako, eti kwa sababu ya kutokuumiza. Hajui kwamba ule muda ambao ulikuwa ni mapema angemwambia, labda maumivu yangekuja na yakapoa, na usishangae pia wakaendelea. Lakini kitendo cha kumdanganya, mwanaume adanganywi. Mwanaume ukimdanganya hawezi kuwa na imani na wewe tena, au na mapenzi kama yale ambayo alikuwa nayo mwanzo. Yaani hapo yeye kama ni kitumbua kashakitia mchanga, aachane tu naye hiyo drama. Hata kama atamwambia anampenda, ujue na yeye atampiga tukio. Mwanamke atakuja kumpiga tukio kwa kulipiza kisasi. Hawezi kukubali kulea mtoto wa mwenzie ambaye labda alikuwa tangu tumboni mpaka kazaliwa, kafikia pale, japo sio mkubwa kihivyo, mpaka kafikia pale. Alafu kirahisi rahisi huyo kumwambia mtoto sio wa kwako. Watu wanauliwa matukio kama hayo, watu wanauana huko. Vitu kama hivyo, yani hivi vitu sio vya kuviangalia. Watu wapunguze, wanawake tupunguze sana ubabaifu kwa wanaume. Kama mwanaume alikuwa anakupa hela yake, yani yuko radhi akose yeye akupe wewe. Kajiwekeza kwa mtoto, kwanza kuihudumia mimba, kapoteza labda pesa yake kiasi gani, kajiwekea malengo kiasi gani, mimi nitaitwa baba, nitakuwa na mtoto. Alafu from nowhere tu unakuja kumwambia mtoto sio wa kwake. Yaani aachane naye, huyo mwanamke anaweza akakupa hata sumu, anaweza hata akakuua. Kwa hiyo yani kwa ajili ya maisha yake aachane tu na wanawake, mbona wapo wengi wazuri tu.
Uswahilini kwetu huku kuna matukio kama hayo, unakuta dada mmoja na makadi mawili ya kliniki, na kila kadi moja limeandikwa labda jina la mwanaume mwingine, na mtoto akizaliwa anakuwa na makadi mengine labda mawili ya kliniki, kutokana baba huyu kaambiwa mtoto anaitwa huyu, anaitwa huyu, anaitwa huyu fulani, labda Ana Juma, kuna nyingine anaitwa Ana Salimu ama Ana Kelvin.
Huko ana Salimu.
Unawashauri nini?
Kwa ni masikitiko. Kwanza mimi nasema hivyo vitu vipo na watu wanaishi hivyo, na sio masiara, hivyo vitu vipo.
Mtaani vitu vinaendelea kama hivyo.
Utakuta mdada ana mtoto ana baba watano. Yule akimtumia hela kula leo, hela ya huduma ya mtoto huyu siku hiyo. Kwa hiyo anafanya kama vile ni kitega uchumi cha mtoto wake alomzaa. Mungu kampa mtoto, kesho atakuwa nani? Anafanya kama kitega uchumi cha kuingizia nini? Cha kuingizia pesa. Lakini ukumbuke kuna maisha ya leo na kesho. Huyo mtoto unamtengeneza katika mazingira gani? Mtoto si anaona? Hawa mama design hii ndio wanatuongezea watoto wetu wanakuwa mashoga. Hawa mama design hii ndio wanatufanya watoto wetu wengine wanakuwa makahaba, wadangaji, kulingana na mazingira ya mtoto wako unavyomlea, naye anafuata nyendo zako zile zile. Kama mama ulikuwa mpigaji, unawapiga wanaume watatu kwa kusema huyu mtoto ni wa kwenu, lazima mtoto arisi. Lazima mtoto. Hayo mambo zamani yalikuwepo? Hakuna. Mambo hayo zamani yalikuwa kwenye ndoa za watu. Mtu kazaa mtoto lakini kashaolewa na mume wake. Hata akizaa mtoto sio wa kwake, lakini ushaambiwa mtoto akizaliwa kwenye ndoa ni wa kwako. Lakini kwa haya mambo sasa hivi yanayoendelea ya wadada wa mjini, ya wadada wa mjini ndio wenye mambo hayo. Maana huko chokoleani huko mtu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Watu huko wana mapenzi ya dhati. Huku upigaji. Wakaka mimi nawashauri waoe. Waoe. Ukioa mke wako ndani akikwambia mtoto ni wa kwako, ni wa kwako, si mke wako. Lakini ukishaenda sasa
Lakini wamama siku hizi kwenye ndoa nao wanachepuka.
sawa. Sawa, mama kwenye ndoa akipata mimba ya baba mwingine hawezi kusema hii ya mtu mwingine, atasema hii ya yule mume wangu. Kwa hiyo wewe ulienda kuchepuka pale utajua mwenyewe. Hiyo kidogo ndo afadhali. Lakini hao wenzangu na mimi, mtu kapanga geto wako watatu. Geto hajulikani nani analipa kodi, wanagawana majukumu. Wewe utatoa 50,000, mimi 20, mimi 30. Ah, ndo wabaya, hawana maisha. Wadada wafanye kazi, wadada waache tamaa. Fanyeni kazi jamani. Utamwona mdada kabeba beseni la ndizi, unamdharau kwa sababu alivyovaa, lakini afadhali na yeye kuliko wewe ulovaa vizuri, unajizururisha tu mtaani, unajizururisha tu duniani na kati huna lolote cha kufanya. Yaani hizo zama ziondoke. Sasa hivi wanawake wachapa kazi. Wewe mwanamke gani unaokaa useme utegemee wanaume? Basi fanya mambo yako ukiwa huna mimba. Ushapata mimba, ushaenda kuyakoroga, unamsingizia Juma, Hasani, Ali. Kweli?
I make sense.
Wanawake wachache wanafanya wanawake wote tunaonekana hatuna maana. Na ndio maana sasa hivi hata ndoa ngumu.